Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. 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 Ah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo umeanza kujipikilisha hapa ili dadangu akupende?
Hapana, nimepika ndizi, maana nilisikia mchana unamwambia dada yako kwamba ni chakula nachokipenda na umekimisi sana.
Kwa ulikuwa ukisikiliza mazungumzo yetu, nilijua tu hauwezi kuwa mchafu wa sura na umbo, usiwe mchafu wa tabia. Kwa umetokea sumu kwenye chakula ili tuue?
Sumu? Sumu kivipi?
Halo dada, dada, nakufa mwenzio.
Hivi ni kitu gani unafanya hiki? Hauoni kwamba unaweza kumsababishia dada yako pressure?
Atachagua yeye augue pressure au afukuze chakula hapa nyumbani kwetu.
Martha, Martha! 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 Martha, Martha! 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 Martha!
Toka nyumbani kwetu.
Martha! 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 Kimetokea nini Martha?
Nina shida.
Martha, kimetokea nini?
Martha, amka. Kaniwekea sumu kwenye chakula.
Sumu? Ni kwa nini umeweka sumu kwenye chakula?
Sumu? Sumu kivipi? Unawezaje kuniambia nimeweka sumu kwenye chakula ambacho umenikuta nakula?
Kwa hiyo mdogo wangu anadanganya, si ndio?
Hivi unanielewa? Nakuuliza, unawezaje kuweka sumu kwenye chakula ambacho unaona mimi ndo nakila?
Kwa hiyo mimi nitakuaminije? Mimi nilikuwepo.
Mdogo wako ni muongo, ni mfitini na unamjua, ni mnafiki na unajua. Leo hii Laina.
Kwa hiyo ananiigizia, si ndio?
Laina, ni bora tumwaishe hospitalini, maana hali yake ni mbaya sana.
Dada, mimi siendi hospitalini, fukuza hiyo mbwa nitapona.
Unasema?
Timua hiyo kichaa humu ndani.
Hivi unamuelewa huyu?
Hata simuelewi, ataponaje hajaenda. Hivi wewe, tutoke nyumbani kwetu, sikutaki hapa, toka.
Martha, ni tabia gani hizi? Umeniuzi sana leo.
Aka, nimekuita hapa. Wewe mwenyewe tu chobo zako tu kuja hapa. Nenda kwenu na wewe.
Martha, unavuka mipaka sasa.
Mipaka gani dada? Ya Iran au Ukraine? Hebu niacheni kwanza basi niende. Chakula kitamu hiki dada. Hebu onja kidogo usikie.
Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Unapenda chakula, mpishi unamchukia.
Chokora, unaishi wapi? Mbona kwenu hapajulikani? Hapa kwetu hauhitajiki. Mbona umekuwa king'ang'a? Ondoka wea. Oh, money! You're welcome.
Welcome, mommy.
Thank you, my beautiful love.
Miss you. Mami, kwani sasa umekuja bila taarifa? Tena share yako ya chakula hapa. Lakini nikuonyeshe kidogo. Ah, ngoja kwanza. Mama ameniletea zawadi.
Kwanza niambie, huyo chakula ulikuwa na mwimba hapa ni nani?
Sasa hapo umenifurahisha mama. Onja kwanza.
Chakula kizuri sana. Nani kakipika?
Sio chakula nilokuwa na mwimba wa mwanao Laina.
Chokola wa Laina?
Ndiyo, dada kaoa. Kwa hiyo mke wake Laina ndo kapika.
Kaoa? Kivipi yani? Mwanamke anaoa?
Ndiyo, dada kaoa. Kama angekuwa ameolewa yeye, si angekuwa kwa huyo mwanaume. Na ukimwangalia huyo mwanaume sasa alivyo mami, minywele.
Hebu kaniitie huyo Laina. Alafu nenda na begi langu chumbani kwangu.
Chokora, unaishi wapi? Mbona kwenu hapajulikani? Hapa kwetu hauhitajiki. Mbona umekuwa king'ang'a? Ondoka we.
Kabwiga, nisamehe kwa yote yaliyotokea. Sikudhamiria kukupiga kibao bali ni uongo wa mdogo wangu.
Laina, hauna sababu ya kuomba samahani kwa sababu haujakosea. Kosa la kwangu ni kwa sababu ya umaskini wangu, ukapuku wangu, au tuseme tu uchokoraa kama mdogo wako anavyoniita. Nyie ni matajiri, ni wakishua. Mimi sina sifa na hadhi ya kuishi katika jengo hili. Mtu mwenye pesa anaweza akamfanya yeyote lolote ama chochote anachokihitaji, ikiwemo kumpiga kibao kama ulivyofanya au kumsingizia lolote kama mdogo wako alichofanya. Mimi sina sifa za kuwa kwenye jengo hili. Laina, ninashukuru kwa wakati wako na ipo siku tutakutana tena. Kaa.